Ambazo zinashikilia silaha tarafani Fizi. Labda mkutano huu umekuwa na malengo gani?
Bo, kulingana na hali ya vita ambavyo imejitokeza katika nchi yetu ya Kongo, vita vya uvamizi kutoka Rwanda, lazima tungepashwa kukusanyika sisi wote ambao ni wazalendo wenye kupigania nchi yetu, na ndio maana administrateur du territoire alitualika kwa niaba ya vice gouverneur wa province ya Sud Kivu kwa ajili ya kuhamasisha vijana wote na wazalendo wote ili wafanye kazi pamoja kwa kupiganisha ule adui ambayo iko nakuja kule.
Lakini kwa ujumbe ambao gavana makamu ameweza kuwaletea nyinyi kama viongozi wa magrupu, ni kipi ambacho mnatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuweza kudhibiti hivi vita ambavyo vinakuja kwa kasi kubwa?
Alituletea message. Pointi ya kwanza ndani ya message yake ni kusema watu wakuwe na upendo, watu wakuwe na umoja, na wakati tuko na umoja basi tushirikiane pamoja na serikali yetu ya Kongo, tukuwe nyuma ya rais wa nchi, Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi ili kutetelea nchi yetu kwa kufurusha ule adui, kumtosha ndani ya territoire yetu ya ndani ya territoire yetu ya Kongo.
Serikali imeamua kutumika na wazalendo, lakini ukiangalia Bukavu waliweza kuteua mmoja kati ya mzalendo ambaye ataongoza wengine. Labda huku tarafani Fizi hii ilikuwaje?
Tulikusanyika sote pamoja, na wakati tulikusanyika pamoja, nadhani mipango iliyochukuliwa pale ni kusema kwamba watu wote waliona kwamba ni William Amuri Yakutumba ndio ataongoza wazalendo wengine wote wa katika hii Sud Sud.
Wewe kama mchaguliwa umejisikiaje na umepokea kwa namna gani?
Mimi nilipokea kwa furaha sana uchaguzi huo au uteuzi huo, sababu tunajua kwamba ni kazi ambayo tunazoea kuifanya na tutaifanya kwa makini pamoja na serikali ili tumuondoe yule adui katika nchi, ardhi ya nchi yetu ya Kongo.
Tarafani Fizi kuna wazalendo wengi sana ambao wanajibeba. Je, nao walipokeaje hili swala la wewe kuchaguliwa kuwa kiongozi wao?
Bo, unajua watu wengi wanakuwa na mawazo tofauti. Kuna wale ambao labda hatujui mawazo yao, walikuwa wanawaza kama labda ni wao ambao wanaweza wakachaguliwe, alafu kuna wale ambao hawafurahi, lakini wengi walifurahi sababu ulifanyika uchaguzi. Uchaguzi sisi wenyewe wazalendo ndio tulichaguana. Haiko kusema kwamba tulipata nomination, haiko nomination, hapana. Ni uchaguzi ambao ulifanyika kwa sisi wazalendo, ikaonekana kwamba mimi niongoze ile gundi ya wazalendo wa Sud Sud.
Na labda kwa wale wazalendo ambao walipokea jambo kishingo upande, una ujumbe gani kwao?
Kwa wale ambao walipokea kwa shingo upande, ujumbe unani uchaguzi huo ni kusema kwamba sisi wao peke wanajua kwamba mimi ni kiongozi, wanajua hali yangu, wanajua kazi ambayo mimi naifanyaka. Kwa hiyo ningewasihi waje tubaki pamoja, tusikilizane, tufanye kikao pamoja, tuangalie namna gani tutatengeneza kazi hiyo. Tu ndio yenyewe tunapenda, na tutawafanyizia pia, tutawafanyizia invitation kwa kualika ili tupate kukusanyika.
Bien dit.
Hata leo magharibi tunapaswa kuangalia namna gani tunaweza kukusanyika pamoja.
Raia wanakuwa na hofu sana kufuatana na vita ambavyo vinakuja huko jimboni Kivu Kaskazini, na wote wakikuwa wanategemea sasa ukombozi kutoka Fizi. Labda kwa kuwatuliza mioyo yao, una kipi cha kuambia raia wa tarafa la Fizi, lakini pia Kongo zima kwa ujumla?
Sisi kama vile wapambanaji tunajisema kwamba raia yote isitishike na chochote, sababu si vita mara ya kwanza hivi sisi kufanya. Tunajua kwamba yule adui anakuja na silaha na sisi tuko na silaha, na tunaamini kwamba Mungu ambaye tunamuomba sisi iko upande wetu, sababu hatukuchokoza nchi ya Rwanda, hatukuvuka mipaka kwenda kuchokoza mtu katika nchi yao, lakini sisi ndio tunachokozwa, na ikiwa tunachokozwa tutafanya kazi mzuri, raia ikuwe kimya, raia isiogope, sababu sisi tuko pale kwa ajili ya kuwatetea wao pamoja na mali zao.
Una kipi cha kuwaomba wamewasili ambao walishiriki kwenye mkutano wa leo?
Wamewasili, tunawaomba waende kuhamasisha raia, sababu sisi ni jambo ambalo tunapaswa kuwaambia ni kusema kwamba vijana wote kwanza, wale ambao ni vijana wenye kuwa muumri wa kufanya vita wanapaswa kukuja, tukae pamoja, tuangalie namna gani tusukume gurudumu hii mbele ya kufukuza adui. Vijana wote waambie watu wao, waambie population yote ikuje tufanye kazi pamoja, hasa vijana. Na kuna jambo la pili tunaambia wa chef kutimie kusema kwamba hatutaki mtu wa kuvuka kwenda Tanzania, hatutaki mtu wa kukimbia ardhi ya Kongo kusema kwamba tunakwenda Tanzania, sababu itatuletea madhaifu sana. Kwa hiyo sisi sote tukue pamoja, tufanye kazi ya kukomboa nchi. Hiyo ndio habari ambayo sisi Tunaambia wa chef coutumier au wame wa asili wapate kuifanya ndani ya population zao.
Kufuatana na kazi ya M23, baadhi ya raia wanakuwa naomba labda Rais Tshisekedi aweze kujadili na waasi. Wewe hii unaipokeaje?
Sisi tunakatala kabisa, hakuna mazungumzo yoyote ile Rais Tshisekedi ataifanya wakati sisi tuko hapa na tuko nyuma ya Rais Tshisekedi. Atuangalilie sisi namna gani tutafanya kwa ajili ya kupambanisha ule adui. Sisi tunapinga ile kusema kwamba kukuwe négociation au mazungumzo na M23, haitawezekana, sababu kufanya mazungumzo na M23 ni kuuzisha nchi yetu, ni kuuzisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanisation.
Viongozi mbalimbali wa wazalendo wameanza kufanya meeting kote tarafani Fizi, lakini pia nje ya tarafa la Fizi. Labda upande wako bado hujafanya hivyo. Je, una mpango gani kuhusiana na swala la kuhamasisha vijana hadharani?
Tayari tulishaanza kabisa kuhamasisha vijana hadharani, na tuko naambia watu hata leo jioni hivi tutafanya meeting ku population ya hapa Fizi Centre na kuwaambia kwamba ni lazima tukue pamoja, tujiunge na vijana waje wajiunge kwa wingi, tuangalie namna gani tutafanya kazi hii. Hiyo tunaanza ianza ile kuhamasisha raia.
Kamanda William Amuri Yakutumba, tunakushukuru.
Asante.